Madhabahu haya na akatuambia tumeingia katika mwaka year of simplicity of doing things, mwaka wa urahisi wa kufanya mambo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu na ataweza kutusaidia na ataweza kutuongoza katika jina la Yesu. Kwa maana alipotuambia it is a year of simplicity of doing things, ninajua ya kwamba urahisi wa mambo utakuwa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na Jumapili iliyopita akaweza kutueleza we position ourselves through. Na ninajua ya kwamba watu wameweza kujiposition, wameweza kujiangalia, wameweza kujialign. Ndio ile breakthrough inapokuja katika maisha yetu itaweza kufanya kazi katika jina la Yesu. Na leo kwa uwezo wa Bwana ninataka nizungumze bado kuhusu the simplicity of doing things. Na niseme ya kwamba simplicity comes with righteousness and holiness. Ya kwamba urahisi wa kufanya mambo ambayo Mungu alituambia haikuji tu ikuje, lakini inakuja kwa watu wale ambao watasimama vizuri katika njia za utakatifu na katika njia za haki. Na hapo ndipo nitaweza kuanzia katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba Bwana Yesu ataweza kutusaidia na ataweza kutuneemesha. Ninajua ya kwamba tangia Mungu atuzungumzie mwanzo wa mwaka akatuambia it is a year of simplicity, kuna urahisi wa kufanya mambo. Ningetaka ujue neno hili na ulishike vizuri, ya kwamba kila neno linaponenwa lina opposite yake. Na unaposikia Mungu ametuambia kuna urahisi wa kufanya mambo, ujue ya kwamba usiposimama kama vile Mungu anataka na kama vile inampendeza Bwana, opposite ya that word ni ugumu wa kufanya mambo. Na ninaomba Mungu kwa uwezo wake, it's my prayer, it's my humble prayer, ya kwamba kwa kanisa hili kusiwe na mmoja ambaye ataweza kupitia ugumu wa kufanya mambo. So it's up to you uweze kusimama, ujue neno la Bwana limeachiliwa, neno la Bwana limenenwa, na Mungu mwenyewe akinena neno huwa analifuatilia mpaka litimie katika maisha ya watu. So kumaanisha mwaka huu, because tunajua ya kwamba urahisi wa kufanya mambo huko, hiyo ndio neno lilinenwa. So tusiposimama vile Mungu itampendeza na vile ambavyo itaweza kumfurahisha Mungu, utapata ya kwamba kuna mambo ambayo inaweza kuwa na uzito. Na ndio siku ya leo ninataka nizungumze kama vile nimesema ya kwamba urahisi wa mambo haukujagi tu that automatic, ya kwamba watu wangojee instant urahisi, ya kwamba mtu atasimama na akisimama anatangaza urahisi wa mambo katika maisha yako, urahisi wa mambo kwa ndoa, urahisi wa mambo kwa biashara, in every area in your life. Una desire that simplicity ikuwe katika maisha yako. Yes, itakuwa that simplicity, lakini kuna kile Mungu anataka tufanye. Yeye ashasema kile anataka kufanya na ako tayari kufanya kile amenena, lakini upande wetu kuna kile anataka tufanye na tutende, ndio that simplicity iweze kuandamana nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa maana ninajua watu wanaombea neno hili, wanaambia Bwana tusaidie tuwe na urahisi wa mambo. Ni vizuri tujue ya kwamba unapomwambia Bwana kusaidie uwe na urahisi wa kufanya mambo katika maisha yako, unafaa mkono huu mwingine unakuwa na maombi ambayo unaambia Bwana, hata kama nataka urahisi wa kufanya mambo, Bwana mimi mwenyewe niweze kunibadilisha. Ndio vile nilikuwa ninafanya mambo last year, sio vile nitafanya mwaka huu. Bwana asifiwe. Kwa maana urahisi wa kufanya mambo vile Mungu anatuelezea ni kumaanisha hata sisi wenyewe kuna vile tunafaa kubadilisha. Vile ulifanya mambo year 2021, vile ulifanya mambo year 2020, 2019 na miaka mingine yote, jua umeingia katika neema nyingine ambayo ni tofauti na neema zile zingine katika jina la Yesu. Na ndio ninataka tuangalie neno katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 and verses 33, ya kwamba kitu cha kwanza ambacho ninataka nizungumzie ni ya kwamba hata kama tunataka Bwana tusaidie na tuwe na urahisi wa kufanya mambo, tunafaa sisi wenyewe kubadilisha character. Nataka nizungumze kuhusu character. Na character ni kitu ambayo hakipendeki na watu, na kila mtu vile tulivyo, mtu anajua karakta yake, mtu anajua tabia zake, mtu anajua kuongea kwake, mienendo yake na all those. Na maandiko inatuambia katika 31 Corinthians chapter 15:33, msidanganyike, Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Bwana asifiwe sana. That is 1 Corinthians 15:33. Wacha tuisome ndio niweze kuileta vile ilivyo. 15 and verses 33. Do not be misled, bad company corrupts good character. Hivyo ndivyo maandiko inaweza kutuambia ya kwamba maandiko haya Paul akizungumzia kuhusu this word alikuwa anatuonyesha ya kwamba anatuambia tusidanganyike. Kwa maana mtu ambaye anaweza kuwa na anaenda na kamba, anaweza kuwa anaenda na watu ambao maybe wako na tabia mbaya, wana uwezo wa kubadilisha huyu mtu na kuwe mtu ambaye anafanya tabia ambazo sio nzuri. Lakini neno hili nataka kulileta kwa njia hii ya kwamba wapendwa, sisi wenyewe tunatamani na tuko na that desire in us ya kwamba tunataka simplicity ifanye kazi katika maisha yetu. Tunataka huu mwaka kuwe na urahisi wa kufanya mambo katika maisha yetu, katika biashara, katika masomo, in every area in our lives. Tunataka that simplicity. Lakini before that simplicity ianze kufanya kazi na maisha yako, lazima wewe mwenyewe ujaribu kuangalia character yako iko namna gani. Kwa maana wapendwa, wakumbuka Mungu vile alituzungumzia. Kando na yeye mwenyewe kutaka kufanya na kuleta urahisi wa kufanya mambo, lazima sisi wenyewe tubadilishe tabia zetu. Lazima sisi wenyewe tubadilishe mienendo yetu. Isiwe wewe the same ulitembea na watu ambao wako na bad company, bad character huko nje last year. The same you unatembea na watu kama wale. The same way maybe inaweza kuwa wewe ndio umekuwa na that bad character in you. Na the same way venye tumevuka na tumekuja mwaka mpya, the same you. Na wapendwa, kile kitu kinafanya maisha ya Wakristo tunakaa mahali moja, tunastagnate mahali moja, ni kwa sababu ya kuvuka mwaka. Na tukivuka mwaka tunaibanga it's happy new year. Ni mwaka mpya, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka mzuri. Lakini unapata ya kwamba wewe binafsi kile ulijua ulikuwa unafanya wakati ule na hakikuwa kitu kizuri. Kile ulikuwa unaongea mwaka jana na unajua maongeo yako haikuwa mazuri, vikao ambazo ulikuwa unakaa, because tuko na Wakristo ambao they are so good, lakini watu ambao wanatembea na wao wanawaambukiza tabia ambazo si za kiungu. Watu ambao wanakaa na wao wanawaambukiza tabia ambazo sio za Mungu. So kanisa, kitu ambacho ningetaka nikueleze kabla ya kujainua mikono yetu na kuambia Bwana tunataka urahisi wa mambo, wacheni sisi tubadilishe character yetu. Simplicity comes with righteousness and holiness. Underline that. Inakuja na watu ambao wamesimama kwa njia za haki na utakatifu. Hauwezi ukasimama unaambia Mungu ninataka simplicity, na the same way ulikuwa unadanganya last year, na the same way wewe unadanganya this year. The same way ulikuwa unafanya usherati last year, the same way unafanya this year. Ulikuwa na kiburi last year, bado kiburi kiko. Ulikuwa na masengenyo, ulikuwa na all character ambazo ni mbaya, na the same you tuko na wewe this year. Na wewe mwenyewe unaambia Mungu nataka urahisi wa mambo. Unaweza angalia na una ya kwamba ni kama haifanyiki, ni kama haitendeki. Hapana, I think the will of God, mapenzi ya Baba wa mbinguni juu ya maisha ya kila mtu ni amupokeze urahisi wa kufanya mambo. Mahali ambapo ulikuwa umeshindwa kufanya mambo, haijalishi ni kwa biashara, ni kwa ndoa, in every area, yeye mwenyewe ameachilia that anointing in this altar, ya kwamba urahisi wa kufanya mambo uwe na kila Mkristo ambaye anashiriki na anahudumu chini ya madhabahu haya. Kwa maana kila kuhani madhabahu ambayo anaiongoza, kuna lile neno ambalo alipewa dhazeshia juu ya kondoo zile ambazo Mungu amemwaminia. Ni kumaanisha kanisa, ninawaomba kwa jina la Yesu, wacheni tusimame, tubadilishe mienendo yetu, tubadilishe tabia zetu, tubadilishe character zetu. Venye tulikuwa tunaongea last year, kama hatukuwa tunaongea vizuri, you know yourself. Hauwezi ukajidanganya, hauwezi ukadanganya shetani.
Kuna watu Roho wa Mungu anataka wabadilishe character zao, kwa maana character zao hazimupendezi Bwana, tabia zao hazimupendezi Bwana, kuongea kwao hakumupendezi Bwana, matendo yao haipendezi Bwana. Na ndio Mungu akaniambia that the spirit of simplicity haiwezi ikawa juu ya mtu ambaye character zake ni mbaya. Character zako ziko namna gani? Asubuhi niliuliza tuliokuwa na wao nikiongea neno nililoliongea kwa ibada ya kwanza, ya kwamba wewe mwenyewe saa hii kama ile mashini inakuwaga kwa mahospitali inaitwa MRI, inapimaga Kristo, inapimaga mtu magonjwa iliyo ndani yake. Ukiwa na magonjwa yenye daktari haelewi, ikusumbue kwa muda, unaagizwa na daktari na unaandikiwa uende upelekwe kwa that machine inaitwa MRI. Inakupima mwili wako wote, mahali ambapo kuna kasoro, kuna shida, magonjwa inatokea. Daktari anawezanga kujua huyu mtu kenye kinamsumbua ni hiki. So kumaanisha swali langu ambalo nataka kuuliza, tukiletewa mashini ya kupima character zetu, ya kwamba siku ya leo Roho wa Mungu atuletee mashini, na aseme mashine ambayo nimeachilia hapa, kila mtu apitie juu ya hii mashine, na anaposimama tutajua character zake, tutajua mienendo yake, tutajua tabia zake. How many Christians watakuwa na that courage ya kusimama katika mashine ya mbinguni ya MRI na waseme vile ninajijua, tabia zangu, kuongea kwangu, kutenda kwangu, kuwaza kwangu, ninaweza simama hapa, ndiyo mahali ambapo nina kasoro, mashine hii niambie. Na wapendwa, tuna mashine ya MRI ambayo it's Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndiye mashini yetu, na yeye ndiye huwa anatupima. Wapendwa, ni vile saa zingine tunajifanyanga hatuelewi. Wapendwa, character yako ambayo haipendezi Mungu, you know it. Kenye wewe hutaki ni kubadilisha. Na ndio Mungu akawa akiniambia kuna watu wana vitu ambavyo wanavipenda sana, na ni vitu ambavyo havitukuzi Mungu, lakini itabidi tu wachane nazo. It's painful. Kuna watu wako na marafiki ambao wanatembea na wao, lakini marafiki wale hawampendezi Mungu according to Psalms chapter 1. Lakini itabidi tu wachane na hao marafiki, kwa maana Wakristo wengi tuko wazuri, tunaweza enda mbali, tunaweza tumiwa na Mungu, lakini ambao tunatembea na wao ni wale tumekatazwa na Zaburi moja. Kuna watu wengine tuna vitu tunazidhamini sana, kumaanisha huu ni mwaka wa kuachilia vitu zingine ambazo hazimpendezi Bwana. Holy Spirit is a teacher. Na Roho wa Mungu huwa anaeleza mtu mahali kuna shida. Hawezi simama na useme ya kwamba mimi sijui shida yenye inanikulanga. You know it. Kwa maana Roho wa Mungu anakuambia. Saa zile unaweza kufungua mdomo utusi mtu, Roho wa Mungu anakuambia kwa sauti ya upole, matusi ni baya, wacha kutusiana. Na kama uliteleza tusi likatoka tu safari moja, anakuambia umefanya makosa. Kama wewe mwenyewe character yako ni masengenyo, unaijua ya kwamba wewe ikiwa hata kama last year ulikuwa unasengenya watu 10 kwa siku, si upunguze this year, angalau usengenya ukiambia Yesu tu akusaidie. Because tuna watu ambao they are expert ya kwamba anaendana na watu na macho hivi, anaanza kusengenya. Na unajua spirit ya masengenyo ikiingia mtu, it's demonic. Watu wanasengenyana mpaka wanasengenya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Punguza hiyo character ya masengenyo. Hata kama ni watu 10 unasengenya kwa siku, leo enda na mbili. Unaenda ukiambia Mungu, niko hapa Bwana, niondolee hii character ya kusengenya. Kama unajua wewe ni mtu wa kiburi, ambia Bwana, character yangu ni mbaya, ni kiburi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, because the MRI machine farizi ninaizungumza, Roho wa Mungu ameiachilia kwa kila mtu. In fact, saa hii venye unaona ninaongea, saa hii ndio mbingu zinakorogwa, ndio Roho wa Mungu anakuambia wewe ni mzuri sana, lakini Roho wa Mungu ni character gani ambayo anakuzungumzia? Anakuambia wachana na hii character. It is not easy. Angalia hiyo character uiambie, sikuachi ni kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya huyo ambaye ni wa mbinguni. Wapendwa, hata ukiona tumesimama, tulikuwa wabaya kuliko wewe. Ukiona watu wanapenda Mungu na walikuwa wabaya, wanyang'anyi, waizi, criminals, vitu zile zote, all that bad character. Mtu anaiwachanga ni kwa sababu ya Mungu. Unataka the spirit of simplicity itembee na wewe. Hii ya 2022 ni wewe mwenyewe uachane na that bad character na uambie Mungu, ninaomba. Na ndio nimewaambia kama vile nimewapea direction ya maombi ambao tunaomba wiki hii. Tuna siku ambayo tumeitenga ni kwa sababu ya kulilia Bwana atubadilishe, atuondolee hizo tabia, hizo kasumba ambazo hazimpendezi Bwana, zinazuilia the simplicity kufanya kazi na maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, na ndio naona neno ambalo Mungu alinipa nilipozungumza siku ibada ya kwanza, Ezekiel chapter 9. Tunaona ya kwamba kenye Mungu alikuwa anazungumza, ameachilia ni mwaka ambao kuna urahisi wa mambo, lakini uzito uko. Huu ni mwaka ambao watu wasiposimama kutakuwa na machozi mengi na kilio kingi. Kwa maana anasema katika kitabu cha Ezekiel chapter 9 ya kwamba matendo mambo ambayo wanafanya, Ezekieli akayaona kwa maono na akasikia aliyopewa kazi na Mwenyezi Mungu, akaambiwa ingia na uanzie na madhabahu na kanisa, na ukianzia na kanisa, anzia na viongozi pale mbele. Na akaambiwa enda ua, maliza wazee, watoto, vijana, everyone. Na unaona maandiko ilituambia aliambiwa achukue the deadly weapon, silaha ambayo ilikuwa na sumu. Kanisa la Mungu, unaweza tamani ya kwamba wakati Mungu anaachilia mambo kama yale, because maandiko inasema wanaofanya tabia na character ambazo ni mbaya wanafanyaga wakisema Mungu haoni, na wanasemaga Mungu haoni kwa sababu alifanya siku ya kwanza na haikujulikana, akarudia ya pili na haikujulikana, akafanya ya tatu na bado haikujulikana. Mtu kama yule anasimama anaona kama Mungu hana macho. Kanisa la Mungu na wateule, Mungu ako na macho, Mungu anaona na anachunguza na hakuna kitu haoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Character yako iko namna gani? Namba 2, nataka nipeane mambo matatu. Wapendwa, kanisa hili na neno na neema ambayo Mungu ameachilia, simplicity kufanya kazi na maisha yetu, itafanya kazi juu ya watu ambao wataweza kufanya principles of God, principles za Mungu. Na nikitumia principles of God, it's wide. Because principles of God nikizileta niziweke kwa kikapu kimoja, ni mambo yote ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Bwana asifiwe sana. Kuna yale Mungu anataka sisi tufanye. Kuna those principles of God ambazo yeye mwenyewe ameziweka na amesema these are my principles, na hizi ndizo zinafaa kufuatwa 1 2 3 4. Ninaangalianga watoto wetu tukiwapeleka shule, kuna zile sheria ambazo ziko, na sheria zile ambazo ziko, wapendwa, hauwezi enda kinyume na sheria za shule ambayo umepeleka mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa maana ni sheria za shule hiyo. Tukija katika ufalme wa Mungu, kuna zile zake, kuna zile principles ambazo amezipeana na amesema hizi ndizo watu watafuata, hizi ndizo watu ambazo watatenda. Kanisa la Mungu, wewe huwa unafuata principles za Mungu. That is John chapter 8 verses 32. Biblia inasema you will know the truth and the truth will set you free. Maandiko inatuambia katika John chapter 8:32 Ya kwamba tutajua ukweli na ukweli ndio utatuweka huru. Wapendwa, si you desire year 2022 to know the truth, to know the principles of God. Do you know kenye kinafanya most Christians mambo mengi na tupinga? Kwa maana hatuna that desire ya kuno ukweli, ya kuno the truth of God. Na ukweli wa Mungu haupatikanaki kwa barabara. Ukweli wa Mungu hautaupata kwa baraza la wazee wakisengenya. Hautaupata kwa baraza la wamama wakiongea. Hapana. Ukweli wa Mungu unapatikana kwa hili neno lake takatifu. So ukitaka kujua principles of God, saka maandiko, soma maandiko. Tuko na Christians ambao they are good kuchati kwa WhatsApp na Twitter na FB and so on. Wanaweza simama katika simu zao 1 hour, 2 hour, 3 hour, 10 hours. Non stop. Macho imeangalia mahali pamoja hivi. Anachati na Njoroge, wanaongea kama wanaingilia pande hii, Otieno Odhiambo, na anasimama vizuri kwa simu na nakaa masaa mengi. The same Christians, mpee maandiko asome, utapata Biblia yake, mate yake ndio imesafisha Biblia. Kwa maana anapofungua Biblia kuangalia hivi, anaanza kulala. Utajuaje the principle of God na usomi Biblia? Ya kwamba unanunua gazeti, unasoma gazeti, unamaliza. Unaweza tuambia news zenye ziko Kenya leo na zenye zitakuja. Wengine hata wanajua mpaka news zenye hata hazijatangazwa, hazijawekwa. They are good of that. Lakini kwa neno la Bwana ambalo linakupea mwongozo, ambalo linafanya wewe mwenyewe ujue ukweli na uwe huru. Kwa nini watu wengi wamefungwa na nguvu za giza? Kwa nini watu wengi wanakaa in the state of stagnation? Kwa maana hawajui ukweli. Na ukweli huu maandiko inatuambia ukijua ukweli utakuweka huru. Kwa nini hujawekwa huru? Kwa maana haujui na bado hutaki kujua. You need to read the word of God. Angalia the principle of God. Ukisoma katika Biblia itakuambia usherati ni mbaya. It is written in the Bible. Na unajua this is one of the principles of God. Hautafanya usherati. Ukianza kudanganya unapata maandiko inakuambia katika Proverbs, kati ya vitu sita ambazo Yehova anachukia, ya kwanza ni udanganyifu. Anachukia udanganyifu. Unajua this is the second principle of God. Tumewacha na hatutaki Wakristo ambao uko kanisani, uko hapa Rodi, unapigiwa simu na unasema uko Kitale, na unasema ni kudanganya, kudanganya si deni. Kwanza nimesikia Kristo wako na hiyo slogan, anasema nitadanganya kwa maana si deni, tunadaiana na yeye mwisho wa mwezi. Tumia that is slogan, but before God imerekodiwa. Mbinguni hakuna maandiko, hakuna rekodi ambazo ziko. Lakini kama ungekuwa unasoma Biblia, utakutana na mahali na kuambia kudanganya ni vibaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unajua wewe ni mtu ambaye uko na weakness ya kuongea watumishi wa Mungu mpaka wale ambao hawajaordainiwa, kama ungekuwa unasoma maandiko unajua another principle of God inakuambia mtumishi wa Mungu haongelewangwi wala haonyeshangwi kidole. Lakini kanisa kile kinafanya tukose kujua the principles of God, na tunakosa kuzifanya kwa maana hatusomi Biblia. Hebu niangalilie jirani uone anakaa mtu mwenye amesoma maandiko hii wiki. Uso wake utakuambia ni WhatsApp amesoma sana, ni FB ama ni neno. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona Wakristo wengi hata tukiingia katika maombi, tunaomba maombi ambayo haina impact, haileti mazao, haileti matunda, kwa maana tunaomba maneno sio neno. Maombi yote ambayo unaomba na maneno sio neno, haiwezi kaleta faida na result katika maisha yako. Ya kwamba shetani akiingia kwa nyumba yako, ameshika mtoto na magonjwa, hata neno moja tu la kukemea shetani ambalo liko katika Biblia haujui. Sasa ni kwanza kuomba Mungu ati Mungu, oh, angalia mtoto wangu, ati mhurumie, shetani ni mbaya kwenda. Shetani unasumbua mtoto wangu. Hata yeye akikuja alijua ni kusumbua anasumbua. Na akikuja kwa mtoto wako ama kwa jamii alijua yeye ni mbaya. By the way, in the first place, shetani hawezi kuja kwako akiwa mzuri.
Anakujanga akijua mimi ni criminal. The original criminal. Nataka niingie hapo. Niharibu hii biashara, niharibu hii ndoa, niharibu hii huduma. Lakini as long as unajua the principles of God, unasimama na neno la Bwana na unajua hii haifai. Wapendwa, unajua kuna mapepo haifai kukusumbua kama unajua neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, si you desire kujua the principles of God. Hebu tusome Titus 11 ndio nipeane ya mwisho. Titus 11. Titus ni ile ambayo iko huko mwisho. Na jirani usimwangalie kwa maana anaweza kuwa anatafuta Titus kwa Old Testament. Unamwambia Titus iko kwa New Testament. Na itakuwa that is chapter 2 verses 11 and verses 14. Wapendwa, kama kuna kitu ambayo itatusaidia the spirit of simplicity ifanye kazi katika maisha yetu, ni wakati sisi wenyewe kama Wakristo, kama wamama, kama wazee, kama vijana, tutakubali kusimama na kuambia, oh God, tunajua tunahitaji kujua your principles. Hebu nisomee, that is, unisomee Titus 2:11 and 14. John, tusomee kwa haraka, alafu itakuwa vizuri katika jina la Yesu. Titus chapter 2 nisomewe 11 to 14.
Hallelujah. Titus chapter 2 verse 11 inasema, "For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world." 13 inasema, "Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our salvation Jesus Christ, and our sorry, acha nirudie 13 inasema, "Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself the peculiar people zealous of good works."
Amen. Bwana asifiwe sana. So tunapoangalia about the principles of God, ukiangalia neno hili katika kitabu cha Titus, unaona maandiko inatuambia, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. So ni kitu cha kwanza inakuambia ya kwamba neema ya Mungu ambayo huwa inaleta wokovu huwa inaachiliwa kwa kila mmoja. It teaches us, kumaanisha the grace of God ambayo inaleta salvation inapoachiliwa juu yetu, kitu cha kwanza it teaches, inafundisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumaanisha wewe ndio umekataa kufundishwa. For you to know the principles of God, the grace is there. Inapofundisha, maandiko inasema no ungodliness and worldly passions. Sasa kutoka hapo ndio inaenda ikikufundisha vitu ambavyo haufai kuvifanya, kuvitenda. Kanisa, jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unajua the principles of God, hizo zinakuambia unfaithfulness is bad, ungodliness is bad, all those. Kwa maana that grace iliachiliwa ya salvation ni ya kufundisha. Wapendwa, na ndio naona maandiko inatuambia katika Zaburi, our God is faithful. Anapelekanga mtu kwa darasa, anamfundisha vitu vile ambavyo hauvijui. You just need God and Holy Spirit akufundishe. Know about the principles of God. Hautaweza kuenda kwa hiyo laini. Na unaposimama ukijua hii ni mbaya na hii ni mbaya, unasimamia kwa laini ambayo inafaa, utapata ya kwamba neema ya Bwana Yesu itaweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hebu nisomewe, that is First John, nimalize, that is First John. First John chapter 2:15. In Jesus name. Wapendwa, let us desire kujua the principles of God. First John, that is chapter 2, 15, only verse 15.
Chapter 2 verse 15 inasema, "Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him."
Amen. So unapata ya kwamba maandiko inajaribu kutuonyesha ninapoongea kwa hiyo line ya kujua the principles of God. Ukisoma maandiko, wale watu ambao wako na that spirit ya kupenda dunia, unapata maandiko inakuambia usipende dunia. Do not love the world or anything in the world. Usipende dunia na chochote ambacho ni cha dunia. Kumaanisha Mkristo kuna vitu na tabia na character za dunia tunazipenda, lakini maandiko inatuonyesha tunapopenda vitu zile ni kumaanisha if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Venye moyo wako umeumbwa, kama hujui nikuelezee kidogo, haujaumbwa, hujapewa moyo wa kupenda vitu vyote ati wazi. Atutuambia hapa ati mimi napenda Mungu na moyo wangu wote, na nikienda dunia napenda dunia na moyo wangu wote. Haiwezi. Lazima utumikie mmoja na uache mwingine. Wapendwa, si ati kwenda Mugithi night ni mbaya, si ati ya kwamba hatuwezi penda kwenda Friday kujivinjari. Wenye wanakatika huko hawana miguu nne, huwa ninawaeleza. Si ati ya kwamba wale ndio wako na mikono tatu, wako na mikono miwili tulio nayo na miguu ni miwili. Lakini wanapokatika nyimbo za kidunia, sisi hatupendi ya dunia, tunakuja kesha night. Kwa maana maandiko kuna mahali inatuambia this is not one of the principles of God. Wapendwa, siwachane na hiyo, siwache kupenda dunia. Kanisa, wazee in the house, siwache kupenda wasichana wote na uko na mke wako mmoja. Mmoja tu ambaye Yesu alikupea. Wakati unajua that uko na that spirit, skati zote zikipita unapitanga nazo mpaka zinaenda zinaisha. Si ujue that is a bad character. Wakati wa mama unajua unapenda vituko na hizo vitu ambazo unajua unazipenda. Si wewe mwenyewe ujiangalie na uambie Mungu, hii ndio tabia yangu, hii ndio character yangu, na kuanzia leo Mungu ninataka nijue your principles na niweze kuzifuata. Last and not the least, that is repeating the same mistake. Hiyo ndio nitazungumza ya mwisho. Wapendwa, hakuna kitu ambacho kinakuanga kichungu kama mtu ambaye ana repeat. That is Proverb 23:26. Mtu ana repeat the same same mistake. Do you know that is Proverb 23:26? Do you know saa zingine mpaka Mungu anashindwa kweli. Huyu mtu anataka namna gani? Anataka nifanye aje? Proverb 23:28.
26 ama 28?
23 23 26.
Proverbs chapter 23 verse 26 says, "My son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways."
Amen. So unapata ya kwamba maandiko inatuzungumzia tu vizuri. Na kwanza imagine nakuita son. My son, give me your heart. Nipe moyo wako and let your eyes keep to my ways. Wapendwa, jambo ambalo linafanyaga Christians mambo ingine sifanyike katika maisha yetu ni Mkristo ambaye ana repeat the same same mistake. Na ndio Mungu anakuambia mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Kenye Mungu anahitaji kwako ni moyo wako, mpe. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Peana huyu moyo kwa Mungu. Tuachane kurepeat the same mistake. Wacheni tupeane moyo wetu. Can you imagine, wapendwa, wakati Mungu alinipa neno hili, nilikuwa najiuliza na nijiulize tena saa hii. Can you imagine the same you? Makosa yenye ulifanya miaka 5 imepita, the same mistake you are repeating today. Na unajua Waswahili walisema kosa ni kosa ikirudiwa. Na kama yako umerudia mara 5 10 itaitwa aje? Wahenga walienda wapi? Sasa wahenga wakianza kututolea kama hiyo, Itatolewa kijia gani? Na walisema kosa ni kosa likirudiwa. Na ni kosa lirudiwe mara mbili. Na hii ambayo inarudiwa mara tatu mara nne itaitwa aje? Can you imagine the same you Mungu alikuwa na deal na wewe 2018. Ulikuwa na roho ya uongo. Na the same you bado spirit ya lie, you are still struggling na that spirit. Simplicity haiwezi ikakua katika maisha yako. Kanisa la Mungu, the same you kenye ulikuwa unafanya last year. Hata sitaki twende miaka mingi imepita, kwa maana tukienda miaka mingi imepita itatu discourage. Can you imagine kitu ulikuwa unafanya last year na unajua ni kitu kibaya, na still this year hata ushaanza kufanya. Kuna watu mpaka hawana hofu. Wacha hata ile yenye unangojea at least mwaka iende iende, uko na ile kuogopa, unaambia Mungu hata kama hii ni makosa. Can you imagine unaruka mwaka, mchungaji anakuongoza, tabia na karakta anazika katika kaburi la sahau, alafu wewe mwenyewe unaingia kwa kaburi la sahau, unaanza kufufua vitu zile ambazo ulikuwa unazifanya. The same mistake. Wapendwa, wacheni Yesu atusaidie mwaka huu tusirudie the same mistake tulifanya last year. Tuambie God have mercy on us. Tusimame nimalizie hapo in Jesus name. Tunahitaji kusahau. Na that is Isaiah 43:18 and 19. To forget the former things. Bwana asifiwe. John, hebu wasomee that Isaiah 43:18. Sisomi maandiko ingine. Tusahau, kuna vitu tunafaa kuziweka chini. Unaona venye unaendanga we mwenyewe. Saa hii venye unaona tumeng'ara, kila mtu naona ameng'ara. Tutaenda hizi nguo tunazitoa, tunavaa zingine. Kuna vitu zingine tunafaa tuzivue, tuziweke chini. Wasomee Psalms 43:18 and 19. Nimalizie ya Isaiah 43.
Isaiah 43 verse 18 says, "Remember ye not the former things, neither consider the things of old.
19.
Behold, I will do a new thing, not it shall spring forth, shall ye not know it?
Amen.
I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert."
Amen. I think ukisikiza that words very powerful. Kwa maana wapendwa, kuna vitu tunafaa kuzisahau. Do you know saa zingine kusoma the word of God inatupeanga mwongozo. Inakuambia msiyakumbuke mambo ya kwanza. So kuna vitu inafaa sisi wenyewe tuzidelete, tuzitoe. Kwa maana kuremember vitu zingine ambazo tumezipitia ndizo zinafanyanga tunakiva, tunaanza kurepeat the same mistake. Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Wapendwa, ukitaka kujua hapa tunahitaji watu, tunahitaji kutubu. Ni nani ambaye huwa anakumbuka mambo ya kwanza na kutafakari mambo ya zamani, mambo yenye unajua ulikuwa unaifanya? I think tukiinua mikono tunaweza jipata tumeinua wote. Na maandiko inatukataza. Kwa maana inatupea assurance, inakuambia tazama, nitatenda neno jipya. Can you imagine what you need ni kusahau na hiyo na kuyatafakari. Uyawache na utazame pale kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana kuna neno jipya nalitenda, sasa litachipuka. Kumaanisha hii ya 2022 tukiwacha mambo haya na kuto repeat the same mistake, tuyasahau, tutazamie, kuna mambo itachipuka katika maisha yako. Wapendwa, kuna mambo itachipuka kwa jamii yako, kwa ndoa yako, in every area in your life. Unapotazamia yeye, kuna kitu kinachipuka. Kenye kinazuiliaga hii kitu ichipuke ni yale. Andiko inasema, je, hamtalijua sasa nitafanya njia hata jangwani? Sikia that word. Na Mungu kukuambia ati atafanya njia hata jangwani, niyo maisha yako unaona imejaa ukame. Because tuna Christians right now wanapitia uzito. Na wengine si hata ni ngapi wamefanya. No.
Saa zingine sio dhambi inafanyaga mtu apitie uzito, kuna saa zingine that test inakuja, lakini Mungu anasema atafanya njia. Si wapendwa, tutazamie Kristo atengeneze njia jangwani na mito ya maji nyikani. Wapendwa, inua mikono yako tuambie Mungu atusaidie, kwa maana tuna desire the spirit of simplicity iweze kufanya kazi juu ya maisha yetu. Umwambie Bwana siku ya leo katika jina lake takatifu akusaidie character zako, zile character ambazo unajua sio nzuri, hazimpendezi Bwana. Wapendwa, ni wakati wa kuachana nazo. Tunapoingia katika our 21 days of prayer and fasting, tuambie Bwana character ambazo hazikupendezi tunataka tuziachilie, tunataka tuziwache katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kanisa hili, ninaombea jamii, Bwana rabashekataria, takutangaza kwa uwezo wako Bwana ya kwamba character, tabia, maongeo, mambo yote ambayo imekuwa iko ndani ya watu hawa ambayo haikufurahishi, haikupendezi, ninatangaza katika jina la Yesu, may it die from the root in the mighty name of Jesus. Wengine wako na character za mienendo, za kitabia, za kimawazo, za kuongea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatangaza juu ya madhabahu haya ya kwamba hii character inakufa, hii character inaondoka, hii character inafika mwisho katika jina la Yesu. Bwana wetu na Mungu wetu wa rehema, ninaachilia neema siku ya leo ya watu ambao watakuwa na desire ya kujua your principles, waweze kuzifuatilia, waweze kuzitenda, watembee katika jina la Yesu na principles zako, wakae ndani ya principles zako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa Jehova, Wakristo wa kurepeat the same mistake in the mighty name of Jesus. Makosa tuliyofanya mwaka jana, makatariba sheketelia in the mighty name of Jesus. Bwana, ninatangaza kwa uweza wa Bwana na kwa nguvu za Bwana katika madhabahu haya, kuna mambo ninataka kuinyamazisha siku ya leo na kutangaza haitaandamana nasi katika jina la Yesu. Bwana, character ambazo hazikufurahishi, character ambazo hazikupendezi, ninazitangazia siku ya leo. Hata kama mtu amejaribu, ameng'ang'ana kuachana na hizi characters mbaya na ameshindwa, kwa maana wengine they are good, wamejaribu kuachana na hizi tabia na character mbaya, inawashinda. Lakini nasimama siku ya leo kunenea wewe character ambayo haumpendezi Bwana, kuanzia siku ya leo ninatangaza hauna uweza tena, hauna nguvu tena katika jina la Yesu. Tabia ya kurepeat the same mistake, Bwana, ninakataa katika jina la Yesu. Tunavukanga kila mwaka na the same mistake, tunarudia the same mistake. Ninakataa Jehova katika jina la Yesu na kutangaza watu kuanzia leo, neema ya God principles ndiyo itakuwa juu yao. Tutakuwa na Wakristo ambao watasimama, watakutafuta kwa njia za haki na za kweli katika jina la Yesu. Uhimidiwe Baba wetu na uabudiwe, kwa maana wewe ni mwaminifu. Bwana, neno hili la simplicity hakuna hata mtu hata mmoja litamupita. Tunalilia hata wale baba wetu hawako salama, neema yako inawashukia, neema yako inawabadilisha, neema yako inawafundisha katika jina la Yesu. Bwana, ugumu hautatuona kwa nyumba hii, ugumu hautatuona kwa madhabahu haya. Kile Bwana ninaachilia kwa wazee ni urahisi wa kufanya mambo. Kile ninaachilia kwa wamama, urahisi wa kufanya mambo, urahisi wa kufanya mambo kwa vijana, kwa watoto, katika jina la Yesu. Bwana, ninanena wiki ambayo tunaingia ni wiki njema ya baraka, wiki ya kibali, wiki ya kupanda katika mlimani. Bwana, wiki ya kuanza safari ya siku 21. Si neema yako Bwana inatosha. Ninaombea wazee neema ya kufunga, wamama neema ya kufunga, na hata vijana Na hata watoto wetu tutawafundisha katika jina la Yesu. Utukuzwe na ubarikiwe na uheshimiwe kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu, tunaomba na kuamini. Amen. Shalom, shalom.